Maisha kila kitu kwa sababu ya kuja kushiriki nanyi kwenye msiba huu mkubwa. Msiba huu unaangalia kwa haraka haraka ukafikiri ni msiba mdogo, lakini ni msiba mkubwa na umetugusa wengi na unatuuma. Lakini kila binadamu sisi tumezaliwa na mwanamke ili kufa, lakini namna ya kufa ndio hiyo inaleta shida.
Sogeni kidogo. Kuna mgeni anakuja kuna.
Ndugu yetu ameuawa na watu ambao wamezaliwa na mwanamke kama yeye alizaliwa.
Sogeni kidogo.
Hii inauma sana. Mimi nimekuja kushiriki kama kiongozi, lakini nimekuja kushiriki kama mwananchi wa eneo hili la wilaya hii la kwetu ya Handeni.
Sauti kidogo.
Ndugu zangu, jambo hili niagize mimi serikali, niagize serikali kwa maana mkuu wa wilaya yuko hapa asikie, na nimefurahi amechukua hatua, mmesikia kauli zake, na hizo kauli sio za kupendeza, ni kauli za vitendo. Lakini mimi mwenyekiti wa CCM wa wilaya niwaagize tena serikali, niagize serikali ya wilaya ya Handeni, hatutaki kusikia watu wanakwenda kuuana kwenye wilaya yetu, hatutaki kusikia hata siku moja watu wanauana kwenye wilaya yetu ya Handeni. Hii ifike mwisho, isiwe ni hapa Mkate Mashariki peke yake, kwa wilaya nzima. Wafugaji hatutaki wauane na wakulima, wafugaji hatutaki waende wakauane na wananchi wetu wa wilaya yetu ya Handeni. Hapana. Mheshimiwa mkuu wa wilaya, naamini unafanya kazi nzuri ya usimamizi wa wilaya yetu. Sasa nikuagize na uagize wa chini yako, hatutaki kusikia mambo yanatokea kwenye wilaya hii ya Handeni. Yaani hili la shehe wetu leo ni jambo la mwisho, hatutaki kusikia tena kwenye wilaya ya Handeni. Tuna serikali iliyotosha, tuna serikali za vijiji ambao kule kuna watendaji, kuna wajumbe za serikali za vijiji huko. Haiwezekani watu wanakuja wanaua watu wafu tunakaa nao, wanapoingia basi tunawapokea. Haiwezekani kwenye wilaya hii ikatoka mtu kaingia afu anakuja kukulia watu wetu. Haiwezekani. Mie kama kiongozi wa Chama cha Mapinduzi sitokubali na niagize serikali tena, hatutaki kusikia kuna mfugaji kaingia halafu anakwenda kusababisha eti kuua watu wetu. Hii hapana, inaniuma kama kiongozi, inaniuma kama mkazi wa wilaya ya Handeni. Lakini nirudie tena, Mheshimiwa DC, ninakuamini kwa usimamizi mzuri, jambo hili likawe kipaumbele kwenye wilaya ya Handeni, likawe kipaumbele. Hatutaki kusikia watu wetu wanaishi kwa mashaka. Hii sio hii, hatujafikia huko. Tunaishi kwa wasiwasi. Kwa nini? Mtu yuko shambani kwake lakini anaishi kwa wasiwasi. Mtu kaja jana lakini anakuwa na nguvu zaidi ya yule mtu ambaye kazaliwa hapa. Haiwezekani. Ifike mwisho kwenye wilaya hii ya Handeni. Kupitia wewe Msando, mimi nakuamini, simamia serikali za vijiji, kuna watendaji huko, lakini serikali wewe na kuu yako ikasimamia utaratibu huu wa kuondoa hawa watu ambao wanavunjia amani ya wilaya yetu. Baada ya kusema haya, ndugu zangu, mimi kama kiongozi wa Chama cha Mapinduzi nimeguswa sana na msiba huu, lakini naumia sana, lakini tuwe na subira, kwa sababu kila mwenye kusubiri yuko pamoja na Mwenyezi Mungu. Tukifanya haraka tunaweza tukaingia sisi kwenye makosa, wenzetu washaingia kwenye makosa na serikali lazima ifanyie kazi. Tusubiri, tusubiri kama Waislamu, tusubiri kama hata watu wa dini nyingine, wote tunatakiwa kusubiri. Serikali tushaiagiza, na mmemsikia mkuu wa wilaya, ndio mkuu wa serikali hapa kwenye wilaya yetu ameshasema hakuna kulipisha sasa faini ya ng'ombe. Ng'ombe akiingia akikamatwa ataifishwe, anauzwa na serikali kwenye wilaya yetu ya Handeni, sio hapa, kwenye wilaya ya Handeni. Ng'ombe atakayekamatwa kaingia kinyume cha utaratibu anachukuliwa, sio kupigishwa faini. Sasa nitashangaa nisikie kuna mwenyekiti au mtendaji kakamata ng'ombe afu zimepigishwa faini, hiyo nitashangaa. Na kwa huyo mwenyekiti, mtendaji nitamwachia DC, lakini mwenyekiti nitalala naye mbele, mimi kama mwenyekiti wa CCM wilaya, kwa sababu mwenyekiti wote wametokana na Chama cha Mapinduzi. Baada ya kusema haya, ndugu zangu wafiwa, na mimi ni mmoja wenu, tutulie, Iachie serikali ifanye kazi, na ili muamini, naumia, mniangalie, naumia sana kwa hili jambo. Nashukuru sana, asante sana.